Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Njoo mara moja.
Ah, karibu mume wangu.
Asante.
Umefika saa ngapi?
Na muda kidogo.
Mbona hata hujanisemesha au hujapita ndani?
Na mambo mengi. Na mawazo kweli yani.
Mume wangu na wewe bwana.
Baby, lakini kuna chochote naona huko nilikotoka. Hali mbaya. Mambo magumu na njaa kweli yani.
Mume wangu, ina maana toka hata umefika hauwezi kusalimia jamani, yaani unatoka tu huko unaanza tu sijui una njaa, sijui nini.
Naam, mke wangu. Samahani mke wangu.
Salamu jamani.
Vipi wangu? Habari za hapo?
Nzuri za huko ulikotoka.
Salama. Shinda.
Salama tu za mihangaiko.
Namshukuru Mungu hivyo hivyo mambo yenyewe hayaendi yani. Nashindwa hata la kufanya kwa kweli yani.
Wewe mume wangu kila siku kulalamika, mambo hayaendi hayaendi. Maisha ni haya haya kila siku.
Mpaka lini maisha kama haya?
Hasa ukiniuliza mimi mpaka lini, mimi nikujibu nini? Wewe kikubwa ni kupambana tu. Tukipata tunakula, tukikosa tunalala.
Nakosa hata la kufanya kwa kweli yani.
Maisha ndivyo yalivyo mume wangu. Kikubwa tu ni kupambana. Ukipata tunakula, ukikosa tunalala.
Sawa sawa. Fanyie mara nina njaa kweli yani. Huko nilikotoka mambo siyaelewi, mambo magumu.
Mume wangu na wewe huishiwi maneno.
Sasa ukweli lazima niongee.
Sawa. Basi ngoja nikuangalizie chochote kitu hapa.
Sawa. Niangalizie maana nina njaa.
Karibu chakula mume wangu.
Asante. Vipi mbona unaye?
Ah, mimi nimeshakula maana nimekaa nimekusubiri nikaona njaa inaniuma sana. Bora nikaona nitangulie mimi kula, ukija wewe utakula pia.
Haya.
Sawa mume wangu.
Asante. Mke wangu. Mbona mihogo haina chumvi? Na uji hauna sukari.
Mume wangu, wewe mwenyewe umeona umeondoka toka asubuhi, unarudi jioni. Hujaleta sukari, hujaleta kitu chochote kile. Mimi angalau nimefanya hata kwenda kwa bibi pale chini, nikaenda kuomba hiyo mihogo, nikakoroga na uji kidogo. Sukari hakuna mume wangu. Mihogo ndiyo haina chumvi. Unajua kabisa humu ndani hatuna chochote. Wewe unategemea mimi hivyo vitu naenda kuvipata wapi mume wangu? Mbona unapenda kunitia lawama tu?
Yaani sasa nimechoka kabisa. Hamna ladha kabisa ya chakula. Hamna ladha kabisa.
Mume wangu wewe kila siku lawama tu. Hata mimi nachoka. Hata hivyo na mimi ni mwanamke. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Angalau nimekuwekea hicho chochote kitu, angalau tumbo lipate kitu. Sasa hivi unaanza kutia lawama tu. Hebu kula mume wangu jamani. Mume wangu,
Naam, mke wangu.
mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Niko na wazo hapa.
Wazo gani?
Ila naomba tu unielewe kwa hichi ambacho nataka kukizungumza. Hivi wewe maisha unayaonaje?
Na maisha kiukweli ni magumu sana. Ni magumu na nishafanya kila njia, naona Yaani hakuna namna kabisa.
Hasa mimi nilikuwa na wazo moja kwamba unaonaje tusiende kwa mganga, tukaenda kujaribu na penyewe tuone, je, tunaweza kufanikiwa?
Kwa mganga tena?
Ndiyo.
Mimi na mganga wapi na wapi? Yeye unataka niwe mshirikina? Toka nizaliwe mimi sijawahi kwenda kwa mganga. Na wala simjui mganga yeyote yule. Hapo unaponiona toka nimekuchukua wewe, nimeishi na wewe. Ushawahi kuona natoa madawa dawa humu ndani?
Hapana mume wangu.
Sasa umefikiria nini?
Mimi nimefikiria kwa sababu kuna wengine mume wangu wanaenda kwa waganga wanafanikiwa na maisha yao yanakuwa mazuri tu. Na mimi nimetoa kama wazo ili tuweze kusaidizana. Haya maisha mimi mume wangu nimechoka. Maisha haya mpaka lini?
Hapana. Kwa mganga naona kama sio njia sahihi.
Mume wangu, nakuomba fanya hivyo mume wangu.
Kwa nini mwanzo umefikiria hivyo?
Mimi kiukweli yani nimechoka maisha haya. Kila siku sisi tu, kila siku sisi tu. Mpaka inafikia hatua ya kwenda kuomba kweli mume wangu. Na wakati kuna watu wana maisha mazuri kabisa.
Sawa, lakini sasa Mungu naye kwa siku atatujalia tu, huenda fungu letu bado halijafika.
Wewe mume wangu unasema tu, huyo Mungu toka tumeanza kumuomba hatuoni, hatuangalii. Eh? Kaa ufikirie kabisa kwa umakini. Mimi nimeshachoka haya maisha. Niko zangu ndani. Ah.
Huyu mwanamke tena anataka kunipeleka wapi? Mbona alikuwa na mambo mengi? Mbona mwanzo hakuwa hivi?
Mume wangu. Mume wangu.
Na mke wangu.
Una tatizo gani?
Nafikiria tu jambo loniambia imenitatiza sana.
Sasa ninakutatiza kitu gani mume wangu? Mbona jambo la kawaida sana hilo?
Kwangu mimi ni kubwa.
Basi nakuomba tuingie ndani.
Sawa mke wangu, hamna shida.
Twende. Hamna shida kitu gani? Hebu twende. Vipi mume wangu? Mbona unaonekana kama umechoka sana? Shida ni nini?
Wazo lonipa wazo kubwa sana. Mimi hapo unaponiona simjui mganga hata mmoja. Leo hii unasema twende kwa mganga. Wapi nitakupeleka?
Mume wangu, kwa hilo ondoa shaka. Mimi nina mtaalamu wangu.
Eh? Kumbe haya mambo umeshaanzaga muda mrefu eh?
Mume wangu, sasa wewe hapo unashtuka nini? Hebu tulia bwana. Tutengeneze maisha. Haya maisha mimi yamenichosha. Yaani kiukweli mimi nikiendelea kuishi maisha haya, mimi na wewe tutaachana.
Kwa swala la kuachana lenyewe, hilo sahau. Ila kitu kimoja mimi ninachofikiria, huyo mganga tunaenda kumpa nini? Sina fedha hata kidogo.
Hilo niachie mimi, jambo dogo sana.
Sawa.
Basi tulale, kesho tujiandae, tunaondoka.
Haya, hamna shida mke wangu.
Sawa.
Haya, shida.
Haya. Sogea.
Mganga.
Mimi ndio mganga. Mganga Makwangwali. Mimi ni mganga mkuu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nimefika.
Sawa sawa mganga.
Karibuni.
Asante mganga.
Niwasaidie nini wanangu?
Ah, mganga, si tumekuja na mume wangu, lakini sisi maisha yetu ni ya chini sana. Hivyo nikashauriana na mume wangu tuje kwako kwa sababu mimi nakufahamu toka muda sana. Sasa tunaomba utusaidie mganga kuhusu maisha yetu.
Hili kwangu ni jambo dogo sana. Ni jambo dogo sana wanangu hili. Fanya hivi mikono yenu. Weka mikono hivi. Wewe baba, ili ufanikiwe, nahitajika utoe kafara ya damu. Usishtuke. Usiogope.
Mganga, samahani lakini.
Bila samani.
Kafara hiyo ya mbuzi, ng'ombe au kondoo?
Ni kafara ya damu. Inabidi umtoe ndugu yako.
Ndugu yangu mwenyewe mmoja huyo mganga, kweli?
Huyo huyo ndugu yako wa damu, ili ufanikiwe jambo lako.
Ndio.
Mko tayari?
Ah, uko tayari mganga.
Siogope mama. Mimi ndo Makwangkwale. Hii ni jambo dogo sana wanangu. Kijana, nyosha mikono yako. Nyosha mikono miwili. Umeona hii dawa? Hii inaitwa Lugolola. Umeelewana kijana?
Sawa mganga.
Sasa kijana, ili kazi yako imalizike, kesho tukutane saa 1 alfajiri kwenye mti mkuu. Alfajiri mapema sana, kabla jua halijachomoza, mje na mwenzio. Mmenielewa?
Ndio mganga.
Ndio mganga.
Naweza mkaondoka. Mkiondoka hapa msigeuke nyuma.
Sawa mganga.
Ondokeni.
Nani kufanyia usafi?
Hapana wewe.
Ila Umeanza umalaya siku hizi, si ndio?
niko namsalimia.
Nitamwambia kakaako, nitakuonyesha. Siku hizi umeanza umalaya.
Ha! Siogope. Siogope wanangu. Sogea hapo mbele. Kaeni chini. Kaeni chini. Siogope, siogope. Nimekuja kama tulivyokubaliana.
Ndio mganga.
Dawa niliyowapa iko wapi? Nisikilizeni kwa makini.
Ndio.
Hii dawa ina masharti niliyowapa jana na mwenzio.
Ndio mganga.
Hii dawa haitakiwi kuonekana na mtu yoyote. Na hii dawa nayo wapo mkaweke kwenye chakula au kwenye chai. Hakikisheni haoni mtu yoyote yule. Hii dawa ni ya kutolea kafara. Naweza mkaondoka. Hema gwangwale, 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 hema